Naam, sasa tuangalie al-ahadithu dhaifa al-mawdu'a fi fadli Rajab. Hadithi tunaweza kusema hadithi kede kede ambazo hazijathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi maudhu'a na dhaif, yani hadithi hazijathibiti, maana yake sio sahihi, sio maelezo sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, zimekuja kuelezea fadhila za mwezi wa Rajab. Sasa mtu anaweza akashikilia ama akasikia maneno haya akaona kwamba ni jambo na fadhila, lakini kiujumla ulama au wanawachuoni wameubainisha na mweka wazi haya maneno sio sahihi, hajathibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo usifate ama usifanye ibada ndani ya mwezi wa Rajab ukitegemea kwamba kuna hadithi fulani ambayo tunaweza kuitaja hapa, bali tutosheke na yale maelekezo ya jumla yaliyokuja kuelekeza ibada, yani kwa utaratibu sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hadithi ambazo ni mashuhuri zikishamiri sana na kusikika sana midomoni mwa watu ni kwamba ni haya maneno yasemayo Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sha'ban wa barik lana fi Ramadhan, kwamba yeye Mwenyezi Mungu tubariki katika Rajab na Sha'ban na tubariki katika mwezi na Ramadhani. Haya maneno ulama wamebainisha sio sahihi na wala hajathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii mlolongo wake Al-Imamu Dhahabi ameidhoofisha, kwa hiyo sio sahihi, sio sahihi, tufahamu hivyo. Naam, unaweza ukawa na maswali pia kuuliza kwenye hadithi hii kwamba sasa mbona hii ni dua tu, haina ubaya wowote? Naam, ni dua na haina ubaya wowote taban, lakini kuamini kwamba yamekuja maelezo kubainisha kwamba ni ubora maalum kwa ajili ya Rajab, haya hicho ndicho ambacho tunakisema kwamba sio sahihi. Lakini hadithi nyingine ni hadithi ya Anas pia ambayo pia nayo sio sahihi, imeegemezwa kwake, man salla al-maghriba au awwala lailati min Rajab thumma salla ba'daha 20 rak'a yaqra'u fi kulli rak'atin bi fatihati al-kitab wa qul huwallahu ahad marra wa yusallim fihinna 10 taslimatin tadruna ma thawabuhu. Haya maneno ni marefu, lakini yakibainisha kwamba kuswali baada kuswali swala ya magharibi katika usiku wa kwanza wa mwezi wa Rajab, kisha baada ya hapo mtu akaswali raka 20, kila rakaa anasoma suratul Fatiha na surat al-Ikhlas. Mtume akawauliza, hivyo mnafahamu thawabu zake ni nini kwa mtu mwenye kuswali namna hii? Kwa maana mtu atakayeswali raka 20 kila rakaa akasoma suratul Fatiha na Ikhlas, na mnafahamu ujira wake ni nini? Masahaba Mtume anauliza masahaba, Mtume akasema baadaye, fa inna ruha al-amin Jibril allamani dhalik, kwamba Jibril kamfundisha Mtume, kamwelekeza sema. Masahaba akasema, sisi ya Rasulullah, sisi hatujui. Mtume akasema mtu atakayefanya hivi Allah atamhifadhi nafsi yake na mali yake na familia yake na watoto wake, na hao wote watakingwa na kuepushwa na adhabu ya kaburi, na watapita katika njia ya sirat kama umeme bila hisabu wala adhabu. Haya maneno yote yapo kwenye hadithi hii ambayo sio sahihi, inayoonyesha ufadhila wa mtu kwamba kwa sababu ameswali raka 20 katika mwezi wa Rajab baada ya swala ya magharibi kwa utaratibu huo tulioueleza, kwamba atapata haya yote, kwa maana atasalimishwa na familia yake, lakini pia ataepushwa na adhabu ya kaburi na kupita katika njia ya sirat kama umeme bila hesabu wala adhabu. Sasa hadithi hii ni maudhu na wapokezi wake wengi hawajulikani kama ambavyo ulama wamebainisha. Lakini hadithi nyingine inasema Inna fil jannati naharan yuqalu lahu Rajab, kwamba katika pepo kuna mto ambao unaitwa ni Rajab. Haya maneno pia sio sahihi.